Mashirika ya kijasusi ya huko nchini Marekani yasema kwamba huenda nchi ya Urusi ikaingilia tena uchaguzi wa nchi hiyo. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba kutoka huko nchini Marekani, mkurugenzi wa shirika la ujasusi la nchi hiyo upande wa polisi FBI, yani Federal Bureau Investigation, Bwana Christopher Wray, na mkuu wa shirika la usalama wa taifa wa Marekani pamoja na kituo cha usimamizi wa mitandao Jenerali Paul Nakasone wamesema kuwa Urusi inaweza kuingilia tena katika uchaguzi wa awali wa nchi ya Marekani unaotarajiwa kufanyika Novemba mwaka huu. Aidha, Bwana Wray amesema kwamba nina uhakika kabisa Warusi wanaweza kuingilia katika uchaguzi wetu, wanaweza kuanzisha vita huko nchini Ukraine, huku wakati huo huo wakijaribu kushawishi mchakato wa siasa za ndani ya nchi ya Marekani. Nchi ya Urusi imekanusha madai hayo, lakini ujasusi wote wa nchi ya Marekani pamoja na mwendesha mashtaka maalum aliyefanya uchunguzi anasema kwamba nchi ya Urusi iliingilia kati uchaguzi wa urais wa mwaka 2016 ambapo Bwana Donald John Trump alichaguliwa kuwa rais wa 45 wa nchi ya Marekani. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe za nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia Tanzania, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukurani zangu za kipekee zimwendee mhariri mkuu wa taarifa hizi anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.